Ndugu washiriki, kauli mbiu inayoongoza mkutano huu inaendana kabisa na maono ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na serikali ya kidijitali ambayo itarahisisha michakato ya utoaji wa huduma kwa umma na kuongeza uwajibikaji wa watumishi wa umma. Ifahamike kwamba mifumo hii imekuja kama nyenzo ya ziada ya kusaidia kurahisisha utoaji wa huduma. Hivyo utekelezaji wake unapaswa kuendana na sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma. Wajibu wenu kama maafisa tawala na rasilimali watu pamoja na viongozi mnaosimamia kada husika ni kushirikiana na mamlaka ili kuhamasisha watumishi kutumia mifumo ya TEHAMA kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma. Na kwa upande wa maafisa utumishi ambao mmeaminiwa na kupewa dhamana ya kuingia katika mifumo hiyo, mnapaswa kutumia dhamana mliopewa kwa uadilifu mkubwa, kwa kuwa yapo malalamiko yanayoonyesha uvunjifu wa maadili na ukiukaji wa taratibu za kiutendaji, ikiwemo baadhi yenu ambao mnaingia katika mifumo shirikishi wa taarifa za kiutumishi ya mishahara, yani New HMIS, kusimamisha mishahara au makato ya mishahara bila kufuata taratibu zilizowekwa, na wakati mwingine kutumia nafasi hiyo kukomoa watumishi wengine. Tumebaini hilo, baadhi wanafanya hivyo kwa sababu tu mna access ya kuweza kuingia kwenye system. Lakini pia kutoa taarifa mnazozikuta kwenye mifumo hiyo kwa watu wengine wasiohusika, na lenye hilo limejitokeza sana. Sasa mfahamu kwamba sheria yetu ya TEHAMA, lakini pia sheria zetu za kiutumishi zinatambua makosa hayo kama ni makosa makubwa, na kwa sehemu ni makosa ya kimanagement, lakini kwa sehemu kubwa ni makosa ya jinai. Kwa hiyo hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa kwa wale watakaobainika kuchezea mifumo ya serikali ambayo inataka kutusaidia katika kuboresha ufanisi. Hili limejitokeza sana, lakini tumefika hatua sasa tutapaswa kuchukua hatua. Na wenzetu mlioko kwenye mikoa, marasi, lakini na wakuu wa mikoa, tusaidie. Sasa masuala ya utawala wa rasilimali watu, utawala na usimamizi wa rasilimali watu ni masuala ya sote kama viongozi. Uongozi wetu unatokana kwamba tunaongoza watu ili waweze kutoa huduma. Kama tukiruhusu mifumo hii ikachezewa na wengine wakataka kuprove kwamba haitusaidii kitu, kwa sababu mifumo hii pia imetusaidia katika kudhibiti baadhi ya mambo ya hovyo. Lakini kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanapenda hayo ya hovyo, hawaipendi. Kwa hiyo wanaihujumu kila kukicha. Rai yangu ni kwamba viongozi wote ambao ni watawala, na hapa tunazungumzia utawala na management ya rasilimali watu, ni vitu viwili. Utawala ni wa viongozi, management ni ya kiutumishi. Lazima hivi vikae pamoja. Katika swala la rasilimali watu, ofisi zetu zote katika mfumo wa utawala wa nchi yetu kadri zilivyo, iko ofisi ya rais ikiongozwa na rais mwenyewe, ziko ofisi ya waziri mkuu pamoja na mawaziri katika kusimamia na kusukuma sera za nchi, lakini ziko ofisi za wakuu wa mikoa na wataalamu wake wote wa chini ya rasi, na ofisi za wakuu wa mikoa wa wilaya, pale chini kuna DAS wanasimamia rasilimali watu katika maeneo yao. Ni lazima tushirikiane katika kuhakikisha kwamba mifumo hii inaheshimika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kukutaarifu kuwa mkutano huu unaofanyika hapa Arusha ni mkutano wa 11.
Wa jumuiya yetu ya watawala wa umma pamoja na Management Afrika tawi la Tanzania. Kwa kweli umetupatia heshima kubwa sana na tunaahidi kuienzi heshima hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, toka kuanzishwa kwa jumuiya hii nchini Tanzania, wanachama wamenufaika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kushiriki mikutano ya wataalamu ndani na nje ya Tanzania kwa kuzingatia vigezo vya ushiriki ambavyo vinawekwa katika mikutano husika. Wataalamu hao wamekuwa wakipata fursa za kuandaa mada